Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tutazungumzia umuhimu wa kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, lile ambalo alilokuleteeni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama lichukueni, na lile ambalo alilokukatazeni liacheni. Kwa yale ambayo aliyotuletea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama tunatakiwa tuyachukue kwa mikono miwili kabisa na kuyanyenyekea kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, na yale yalitukataza basi tunatakiwa tuachane nayo, kwani kuachana na hayo ni hasara kubwa kabisa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, wajitahadhari wale ambao wanaokwenda kinyume na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, isije ikawapata fitna au adhabu iumizayo. Kwa hiyo insha Allah tujitahidi kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.